Mwaka wa uchaguzi, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutafanya mwezi wa mwishoni mwa mwaka huu, nafikiri mwezi wa 11. Nimesema hapa wakina mama mlivyo waaminifu kwenye kuweka mambo vizuri. Nitoe wito kwenu. Nimeambiwa mmetoka kwenye wilaya zote za mkoa wa Songwe. Nitoe wito kwenu. Jitokezeni kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali kwenye serikali ya mtaa. Jitokezeni kwa wingi. Lakini na ninyi muhakikishe mnashiriki uchaguzi kikamilifu, kuchagua viongozi bora. Nyinyi mjitokeze, lakini mshiriki kwa uaminifu kuhakikisha mnachagua viongozi bora. Lakini uchaguzi huu wa serikali za mtaa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2025. Si ndio? Wangapi wanajua mwakani kuna uchaguzi? Wote mnajua? Na mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Sisi kule kwenye halmashauri kuu tulishasema mgombea wetu tunaye. Wangapi wanamjua? Wangapi wanamjua? Wa ngazi ya taifa tunaye, si ndio? Mgombea wa urais si tulishamaliza, si ndio? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Samia Suluhu Hassan, si ndio? Mbona mnaniangalia hivi? Mbona mnatabasamu? Mmefurahia? Tumebakiza nafasi za huku chini chini, hizi nyingine hizi kila moja ruksa. Muda wa kuchukua fomu, vuta fomu, pambana. Sasa Shonza ananiangalia anasema huyu anasema nini? Mimi sijataja kwenye ubunge wa viti maalum. Lakini ninachotaka kusema nini? Tutavyoshiriki uchaguzi wa serikali za mtaa, hivyo hivyo kwa umoja wetu tuhakikishe tunashiriki uchaguzi mkuu. Na kushiriki uchaguzi mkuu ni kuhakikisha tunaanza kwenye zoezi la uhuishaji wa daftari la wapiga kura, kuhakikisha tunashiriki kujiandikisha kuwa wapiga kura, kuweka rekodi zetu sawa. Kama umehama kutoka Mpemba umehamia Vwawa, onyesha umehamia Vwawa. Nenda kwenye kituo kilichopo karibu na wewe, hakikisha unauisha taarifa zako kwenye kituo hicho, ili wakati ukifika haki yako ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa uitumie vema. Tumeelewana jamani? Mwisho, niwashukuru kwa kuniruhusu niwasalimie, niwapongeze kwa kila kitu.